Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Unapoota ndoto hizi 10, jua Mungu mwenyewe yupo anakutakasa na anakuonesha ukombozi unatakiwa ufanyike haraka, lakini pia yupo anakukomboa. Mamilioni ya watu, adui anafanya mambo yake usiku na mchana, lakini pia na Mungu anapambana usiku na mchana kutuokoa sisi watu wake. Unapoota ndoto hizi, ina maana Mungu anakutoa kwenye vifungo ambavyo huenda adui amekuweka, na lakini pia Mungu anataka uchukue hatua. Sasa itategemea na mazingira. Kama ni mazingira ambayo upo sasa, ina maana ni au yalishapita, unaona unafanya haya, basi huo ukombozi umeshatokea. Lakini kama unaona ni wakati uliopo, ina maana ni kitu ambacho kinatakiwa kiendelee, lakini kinachoendelea. Lakini kama ni wakati ujao, ni kitu ambacho kinatakiwa kifanyike. Sasa ndoto za hivi ina maana inaonesha Mungu yupo anakusamea na kukomboa, na anahitaji umjue, umtegemee, umfate, umwamini na umzingatie ili aweze kukukomboa na kukutoa kwenye giza na kukuweka kwenye nuru. Ndoto ya kwanza, unapoona unaosha vyombo. Vyombo ni vyombo vya nyumbani, ina maana ni ishara ya mambo ya ulionayo kwenye maisha yako. Yaani kwamba kuna vitu unavifanya kwenye maisha yako au umeviweka karibu au vinavyokuzunguka ambavyo haviko sawa. Labda ni tabia, labda ni mahusiano, labda ni mazungumzo. Sasa Mungu anapokuwa anakuonesha vyombo, vyombo sana sana vinawakilisha mahusiano. So ukiona vyombo vinaibiwa, ina maana ni amani na furaha na vile vitu vya msingi kwenye ndoa vinachukuliwa, ina maana baraka. Sasa ukiona unaviosha, ina maana unatengeneza mazingira ya baraka kuingia ndani ya nyumba. Lakini cha pili ni ndoto unashangaa unafagia. Kufagia, je ni uwanja? Je ni nyumba? Kama ni nyumba, Mungu anaonesha unajikomboa wewe. Lakini kama ni uwanja, ina maana ni mazingira yanayokuzunguka, huenda kuna kitu kilifanyika ambacho si cha kimungu, kwa hiyo ni kukiondoa. Lakini tatu ni ndoto unadeki. Kufagia na kudeki ni vitu ambavyo vinaelekeana. Kudeki ina maana kujitakasa kwa damu ya Yesu. Lakini nne, ndoto unapalilia magugu, ina maana ni kuondoa kila giza ambalo limepachikwa na adui. Ndio maana Yesu anasema walipolala adui aliingia akapanda magugu kwenye ngano. Lakini tano, ndoto unafyeka au unasafisha uwanja kwa fyekeo, ina maana ni ishara ya kuondoa kila kitu ambacho kinajiinua ili kikuangushe au kilete giza au kiondoe rutuba au kiondoe amani au kilete nyoka au kilete maadui kwenye maisha yako. Sita, ndoto unajisaidia sehemu iliyojificha au sehemu nzuri, ina maana unajikomboa. Lakini kama unajisaidia sehemu ya wazi, ina maana ni ukombozi, lakini njia uliyoitumia si sahihi. Unataka ukombozi, lakini njia unayotumia si sahihi. Ukiota ndoto unaoga. Sasa ukiona unaogea kwenye bafu sehemu iliyojificha, ina maana ni sehemu nzuri kwamba upo unajikomboa. Lakini ukiona unaogea sehemu ya wazi, ina maana unataka ukombozi wa kimungu na baraka za Mungu na ukombozi wa kimungu, lakini njia unazozitumia au watu unaowaambia, ina maana unaweka siri mambo yako ya ndani, kwa hiyo ambayo ni ya ukombozi. Kwa hiyo unajiharibia badala ya kujitengeneza. Lakini unapoota pia unajisaidia, lakini unajitawaza na mkono, ina maana upo kwenye ukombozi kanisani, lakini kanisa uliloingia au matendo unayoyafanya bado hayaondoi lilo tatizo. Ina maana tendo lako au matendo ya maisha yako bado ni mabovu, hayawezi yakakusababisha ukombolewe. Lakini unapoona unakojoa, sasa ukiona unakojoa chooni sehemu iliyojificha, ina maana ni ukombozi wa kuondoa giza kwenye maisha yako. Lakini unapoona unajikojolea au unakojoa sehemu ya wazi, ina maana unataka ukombozi, lakini njia unazozitumia si sahihi. Kwa hiyo ni ishara ya aibu. Utakuwa unafanya kitu unahisi kama unajisaidia au unafanya kitu cha maana, kumbe unapoteza ile thamani ya maisha yako. Tisa, ndoto unanyeshewa mvua inakunyeshea, unaloana, ina maana ni ishara kwamba baraka Kuweza kukuondolea giza kwenye maisha yako. Lakini 10, ndoto umewekewa mikono na pepo linafumuka, ina maana ni ishara ya kukombolewa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo 18 anakwambia fukuzeni pepo, takaseni wenye ukoma, fufueni wafu na pozeni wagonjwa. Lakini ile Marko 16, 16, 17 anakwambia mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo anza kuyaelewa, kuyajua. Mungu anapokuonesha ndoto hizo, unahitaji kuchukua hatua ya kuomba rehema, kusamehe waliokosea na kutengeneza vizuri na Roho Mtakatifu na Bwana Yesu na kujisafisha kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu ili uweze kurudi kwenye misingi. Lakini jifanyie tathmini, ni nini umefanya kisichompendeza Mungu ili ukiondoe, maana hakuna ukombozi wa mwanadamu utaweza kukamilika na kufanikiwa kama yule mwanadamu hatokubali kuacha njia zisizompendeza Mungu. Kwa anza kujifanyia tathmini, anza kufanya maamuzi sahihi, anza kuwaza juu ya maisha yako, ni nini ambacho Mungu anahitaji ukiombee rehema. Sasa chukua hatua haraka ili uweze kukombolewa. Ndio maana Mungu anakuonesha ndoto hizo. I love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.